Entertainment, news and sports and everything. You can get it from right here.
Ili kuwa wa kwanza na usipitwe na update kali, hakikisha unajiunga nasi kwa kubonyeza subscribe button nyekundu.
Yes, it's another day, wanasema it's another beautiful day, na tumekutana kwa ajili ya kupeana update zote ambazo zimeendelea kukika na kutrend kupitia kila kona ya nje na hata ndani ya mitandao ya kijamii. Unazipata zote hizo kutokea hapa hapa ukiendelea kukaa na mimi. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijakushukuru wewe ambaye unachukua muda wako kila siku kuendelea kukaa na sisi na unazidi kuenjoy update zetu ambazo mara nyingi tunakuletea on time, lakini pia unazidi kuenjoy nazo. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye ni mpya kabisa kukaa na mimi muda huu hapa, lakini pia unaendelea ku take your time kwa ajili ya kusikiliza nini ambacho nimekuletea siku hii hapa ya leo. Na nakumbusha kitu kimoja tu, ili kuendelea kupata update kama hizi na zingine kibao, hakikisha unajiunga nasi kwa kubonyeza alama ambayo imeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kuendelea kupata notification zetu ambazo zimejaa na habari kem kem kibao. Bana, mimi hapa ni Mardon. Kwenye Facebook na Instagram ni follow kama vile Mardon, M A R D O N, andika hivyo alafu itakuwa umetisha kinoma noma. Na leo nimekuletea hapa update kutoka kwa kijana anayefahamika kwa jina la Bashir Umar kutokea huko Nigeria. Sasa kijana huyu ametrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonesha ujasiri wake mkubwa sana uliomfanya atrend na kukick zaidi kupitia kila kona ya ndani na hata nje pia ya mitandao ya kijamii. Na issue yenyewe iko kaa hivi. Pichani ni kijana Bashir Umar anayehudumu katika jeshi la anga la Nigeria amezua gumzo mitandaoni baada ya kurejesha kipochi kilichokuwa na euro 37,000 ambazo ni sawa sawa na dola 41,500 alichokokota katika uwanja wa ndege wa Kano huko Nigeria. Kijana huyu ni kijana mdogo kama unavyoona hapo pichani, lakini anaonyesha ujasiri wa kurudisha pochi ambayo aliokota katika sehemu yake ya kazi. Kijana huyu hapa, kuna mtu ambaye alipita katika sehemu hiyo ambaye alifahamika katika jina la Alhaji Ahmed. Alhaji Ahmed kupita katika sehemu zake za kazi za Bashir, au kijana Umar Bashir akadondosha kipochi ambacho ndani yake kuna kitita cha shilingi euro 37,000 ambao sawa na dola 41,500. Na kijana Bashir akatumia ustaarabu wa kukipekua kile kipochi ndani yake, akakuta mawasiliano, vitambulisho vingi, lakini akakuta kuna mawasiliano ya kumpata mtu ambaye mmiliki halali wa mali hiyo. Sasa alichokifanya Bashir Umar ni kuchukua namba na kumpigia mwenyewe muhusika na kumwambia umedondosha kiasi chako cha pesa ambacho niko nacho, na moja kwa moja kuamua kumrudishia mwenyewe ambaye anafahamika kwa jina la Alhaji Ahmed. Sasa kijana huyu hapa ametrend zaidi kutumia mitandao ya kijamii kutokana na issue hii hapa hii ya kuokota pesa, lakini pia na kuirudisha, licha ya kujali kwamba ni pesa kubwa sana, hata ukichange kimatumizi ya Kitanzania inakuwa ni pesa nyingi sana sana, lakini kijana Bashir akarudisha ile pesa ambayo ameiokota kwa mikono yake na akairudisha. Hii inaonyesha kwamba ni mjasiri, lakini pia anaonyesha ufanyaji kazi wake usiokuwa na tamaa wa aina yoyote. Anapenda kitu ambacho anachokifanya. Kijana ametrend zaidi, lakini ni issue kubwa ambayo inamfanya aonekane mwema, lakini pia watu wamejaji zaidi kutumia issue hii hapa, kwa nini amerudisha pesa na vitu kama hivyo. Ukiangalia ameokota wala hakuiba, lakini kijana huyu hapa amerudisha. Wewe unaonaje hapa issue ya Umar Bashir kurudisha pesa kwa Alhaji Ahmed ambaye alidondosha kitita kirefu sana cha pesa taslim ambazo kijana Umar Bashir alimrejeshea? Unaichukuaje hapa issue? Yaani kwamba kijana ni mdogo sana, au unaizungumziaje hapa issue ya kijana Umar Bashir kurudisha mpunga hapo ambao ni mrefu kinoma noma bana? Hata ingekuwa wewe hapa issue ya usingeweza kurudisha mzee. Lakini ukifunguka wewe mwenyewe kuhusiana na issue yake hapa aliyoifanya na imeshatokea tayari, itakuwa umetisha zaidi. Na next time ni muda mwingine kwa ajili ya wewe kuendelea kukaa na mimi, kuendelea kupata update kibao ambazo niko nazo. Till you guys next time, meet you homie. Bye bye.